Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nakushukuru Sheikh kwa kuja Zanzibar na tunaomba hizi ziara zako ziendelee na ikiwezekana insha Allah uhamie Zanzibar kama Sheikh Uthman tupate kufaidika na wewe. Hijra yako haijakamilika bado, itakamilika ukihamia Zanzibar insha Allah. Swali langu, ahlul kitab waliozungumzwa kwenye nusus ni hao ahlul kitab tulionao au la? Maana Mwenyezi Mungu anaruhusu, yani katika nusus tunasema inafaa kuwa ahlul kitab. Allah anasema at'amu alladhina utul kitaba halal lakum. Je, ndio hawa ambao wamezungumzwa au ni wengine? Na la mwisho, dua al-istikhara inafaa kusoma kwa Kiswahili, kwa sababu katika hadithi za masahaba Mtume alikuwa akitufundisha kama akitufundisha aya katika Qur'an. Je, kuisoma kwa Kiswahili inafaa? Asalamu alaykum.
Salaam zakatu. Alaikum Allah. Zanzibar siwezi kuja huko, shekhe wangu hapa, acha mimi nimwakilisha kule, sio Dar es Salaam, sio Temeke hata, nawakilisha kata 14 kule, nimwakilisha Uthman, yeye abaki hapa na kule inshallah. Kila mara sisi wote tuko pamoja, nchi moja, haina shida inshallah. Ahlul kitab leo wapo, ulama wamekhtalafiana masala hii. Wengine wanasema ahlul kitab ni hawa ambayo ya zamani, hawa Afrika wameingia Ukristo, wao walikuwa hawana dini, hao sio ahlul kitab. Wako kauli ulama wanasema hivi, na wako ulama wanasema hapana, ahlul kitab wote ni ahlul kitab, mtu yote hata Mwafrika alikuwa Mkristo yeye ahlul kitab. Ni kauli hii kauli Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, ni kauli Imam Shafi'i, ina khilaf baina ulama, lakini Imam Shafi'i anaona ahlul kitab ni ahlul kitab muda wote wapo, madamu mtu amesema Mungu Allahu thalith thalatha ni ahlul kitab. Hii kauli Imam Shafi'i, lakini ulama wengine wanamkhalifu. Mimi nakubali kauli Imam Shafi'i, na kama mtu yote amenikhalif, hii babu ikhtilaf ijtihad yuko mlango wazi. Tumeelewa vizuri? Kama nakwambia yuko khilaf, jamani, ulama wamekhtalifiana mambo mengi sana, tumheshimu ikhtilaf ulama. Yuko mtu kaja kwa Imam Ahmad rahimahullah, kaambia bana, mimi nimeandika kitabu, nimeita kitabu al-ikhtilaf. Anasema usinike, weka kitabu rahma, kitabu ya huruma na rahma katika umma hii. Ina khilaf masala, lakini Imam Shafi'i anaona ni ahlu kitab ni ahlu kitab tu, wako kila zama. Tofauti yake nini? Wa zamani wanasema Allahu thalatha thalatha, na hao wanasema Allahu thalatha thalatha. Sioni tofauti mimi kwa, lakini kama mtu anaona kauli ya pili, hatina shida, masala ni khilafia baina ahli ilm. Na Uislamu leo, Sheikh Uthman, mara nyingine tunalazimika tumfundishe khilafu ya ulama ambayo wao wengine hata ilmu yao hajafika, lakini ile tumfahamishe, manake tuna matatizo hivi katika zama hii, kila mmoja anaongea hivi ili na wao hawaelewe. Yani mtu katika Nasr chekechea tumfundishe darasa ya form 1 au chuo kikuu hawezi kubeba, lakini tunalazimika ila hawaelewe. Masala ni khilafia, kauli yangu.